Huko mkoani Njombe kuna uzinduzi wa kampeni ya kitaifa ya Tuwaambie Kabla Hawajaharibiwa, ambapo wanafunzi wa shule za msingi na sekondari wameeleza mazingira yanayoweza kuwakatisha ndoto zao, kama anavyotueleza Emmanuel Kalemba.
Katika uzinduzi wa kampeni ambayo ni mahususi kwa ajili ya makundi ya wanafunzi, kampeni ambayo inatajwa kwa jina la Tuwaambie Kabla Hawajaharibiwa, wanafunzi wenyewe wapata nafasi ya kueleza kuhusu kampeni hii.
Hata kama akija wageni nyumbani, usipende sana kulala nao. Wengine wanakuwa na tabia mbaya. Hata msipende sana, wasichana wengi mnapenda sana kupokea chipsi za bodaboda, msipende sana. Asante.
Sisi watoto ni wa thamani na tuna thamani katika ulimwengu huu. Sisi ndiyo kizazi kijacho, taifa ndiyo sisi na sisi ndiyo taifa lenyewe. Mimi ningependa kuwakumbusha kitu kimoja tu. Kumbukeni, tunapofanya vitu ambavyo si sahihi na wakati sio sahihi, haleti manufaa kwetu, kwa sababu inaleta ile uchu au inaleta ile mbegu ambayo inaweza ikaleta madhara hata kwa watoto wetu pia.
Pokea vipipi sijui vinini, wewe kitakulamba tena, sio kulamba tu, kinakulamba tena. Hivi vitu unavyopokea hivyo hakupi bure. Wewe kama bure, kuna siku utakuja ulipie, na ukilipia utalia.
Naam, taarifa zinaeleza kwamba kampeni hii inazinduliwa hii leo kwa awamu ya kwanza ambayo itakwenda mpaka mwezi Februari mwaka 2025 na tathmini itafanyika kabla ya kuendelea kwa kampeni ya awamu ya pili.
Lengo ni kuwapa elimu ya ukatili, mbinu mbalimbali ambazo zinaweza zikatumiwa dhidi yao na hatimaye wakapatwa na matatizo haya ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo kampeni yetu hii tutaizindua hapa mkoa wa Njombe, lakini itasambaa nchi nzima ili tuweze kuwalinda watoto wetu hawa.
Taka elimu ambayo itatolewa itakuwa ni muhimu kwa makundi rika na wanafunzi kufahamu malengo yao ili kuzifikia ndoto zao. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.